Wa Kilimandogo katika wadi ya Mwereni, Lungalunga, kaunti ya Kwale wamelalamikia hali mbovu ya barabara ambazo hazipitiki baada ya mvua kunyesha eneo hilo. Wakazi hao wamedai kuwa barabara hizo zinaathiri pakubwa shughuli za uchukuzi baada ya kukosa kufanyiwa ukarabati kwa muda mrefu sasa. Wakizungumza katika majadiliano na mwakilishi wa wadi hiyo Mwanza Beja kwenye kikao kilichoandaliwa na shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights and Protection, wamemtaka kiongozi huyo kuwajibika mara moja ili kuhakikisha barabara hizo zinajengwa. Hata hivyo, kwa upande wake mwakilishi huyo ameahidi kuwa ukarabati wa barabara hizo utaanza hivi karibuni baada ya mamilioni ya fedha ya ujenzi wa miundombinu kutengwa na serikali ya kaunti hiyo.
Pesa ambayo ilikuwa imetengwa hapa, tulikuwa tumetenga milioni 15, 13 ya kutengeneza barabara kutoka Mteza kwenda Kasemeni na kwenda Naserian. Katika hiyo milioni 13 kuna sehemu ambao ni mto itakana itengenezwe daraja. Kwa hivyo hiyo ni katika ile budget ya 2025 2026. Kulikuwa kuna milioni 9 ilikuwa imetengewa barabara moja kutoka Mwangulu kwenda Vigogoni, lakini tukaangalia barabara ni nyingi. Kwa hiyo pesa hiyo milioni 9 tumeamua badala ya kuwa tuwekee barabara moja, tutumie county machinery to fuel ili iwe inaweza kulima barabara nyingi zaidi kuliko kutengeneza barabara moja.
MCA ametuahidi kwamba barabara atazisimamia kwa sababu zimelimwa kipindi cha Gavana Mvurya. Changamoto ambazo tuko nazo ni kwamba huyu wakati wa mvua kama huu wa hii season barabara nyingi zimeharibika, lakini kiongozi alikuwa hayuko karibu, hatuwezi kumwambia.
Changamoto zetu zilikuwa miradi yetu pia tukipendekeza, hatuwezi mpata MCA wetu karibu ili akaweza kutuzungumza nasi kwa ukaribu na akaweza kwenda kule kusukuma ile miradi. Alafu pia tukawa tuna shida ya barabara, na kule akasema kuna barabara tu ilikuwa imetengwa pesa ya barabara moja, lakini kwa mawazo yake akaamua ile pesa inunuliwe mafuta, iwekwe matingatinga ya kaunti ili iweze kulima zile barabara zote kuzirekebisha.